Lakini ni ukweli usiopingika, katika miongo miwili iliyopita ndipo mapinduzi makubwa zaidi yalishuhudiwa nchini yakichangiwa na mabadiliko ya sera, maendeleo ya sayansi na teknolojia pamoja na ukuaji wa uchumi. Maboresho ya sera ambayo yamekuwa yakifanyika kuanzia miaka ya 1990 pamoja na mambo mengine yalichangia kuanzishwa kwa benki nyingi za biashara ikiwemo benki yenu ya CRDB ambayo leo tunaisherekea kwa ukuaji endelevu, ubunifu wa huduma na bidhaa zake pamoja na utoaji wa huduma bora kwa wananchi, huku ikichangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya kiuchumi kwa taifa letu pamoja na nchi za Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo imetanua huduma zake. Rai yangu kwenu ni kuendelea kuwekeza katika ubunifu, weledi na ufanisi katika huduma zenu.
Miaka 30 iliyopita tumekuwa mstari wa mbele katika uvumbuzi wa huduma za kifedha kupitia teknolojia za kisasa. Tumekuwa waanzishi wa takriban 95% ya suluhisho bunifu za kibenki zinazotumiwa sokoni kwa sasa. Various innovation solutions as we speak in the market, 95% CRDB imekuwa ni kinara katika hizo. Tukiongozwa na kauli mbiu yetu ya benki inayomsikiza mteja, tumetambulisha mbinu mpya za kibenki ambazo sio tu zimerahisisha miamala na kuongeza ujumuishi wa kifedha, bali pia zimeboresha kabisa kabisa uzoefu wa wateja wetu. Kila suluhisho bunifu lililotoka ndani ya benki yetu limebuniwa kwa dhamira moja kuu: kurahisisha maisha na kuleta ustawi kwa kila mtu anayefika kwenye matawi yetu.
Nishukuru sana hapa Dar es Salaam, benki hii mmekuwa mnatufanyia mambo mengi sana. Ni moja ya benki ambayo tunajivunia, ni moja ya benki ambayo tunafanya makimbilio kwenye jambo lolote ambalo tunataka kufanya kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi wa mkoa wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa moyo wenu, nasi kama serikali tutaendelea kujiunga nanyi ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.